Na ndio maana nakwambia hivi, serikali iingilie kati kama kweli tunataka mpira wetu wa Tanzania usonge mbele. Serikali iwe makini ndani ya timu ya taifa, sio mnachukua watu mnakwenda nao mnakaa nao kwenye vyombo vya habari. Shabiki unamchukua anaenda kwenye chombo cha habari kufanya nini? Shabiki kazi yake ni kupiga kelele, kuhimiza wachezaji, unampeleka kule akatafute nini? Ndio maana tunawaambieni hivi, usimba na uyanga ndio unaua timu yetu ya taifa. Na hautonielewa, usimba na uyanga, wewe shabiki unamchukua unaenda naye kufanya naye maongezi, ana kazi gani pale? Yeye ndio anapanga listi?
Hapana.
Sasa anaenda kufanya nini? Yeye anaongea na waandishi wa habari.
Hapana.
Kama mbona mmekuja kututafuta huku mashabiki wa timu ya taifa? Au kwa nini mmekuja kututafuta huku?
Si ndio mpo huku mashabiki?
Na wale waliokuwa wamekaa pale wanaongea kwenye timu ya taifa na makocha walikuwa wana kazi gani wale?
Hapana.
Wamejifunika mabendera ya timu ya taifa.
Wanasema ni hamasa.
Hamasa ndio ile. Mbona huku mmekuja hujaiona hii hamasa?
Na hawapo leo.
Kwa nini wasiwatume waje huku? Watakuja kutafuta nini? Na ndio wanaotudanganya danganya sisi. Wao ndio wanaotuharibia timu yetu ya taifa. Ulaya ulishawahi kuiona shabiki kocha wa timu ya taifa ya England anaongea na waandishi wa habari, shabiki yuko pembeni kajifunika bendera ya Uingereza?
Shabiki anaangalia kwenye vyombo vya habari.
Ndio maana yake. Shabiki kazi yake ni moja tu, yeye aende uwanjani. Sijui unanielewa? Kazi yake ni kuwahimiza na wale wachezaji wajue kwa kwamba hapa ndani tuna Watanzania zaidi ya milioni 60 wapo hapa na wengine wapo majumbani.
Wanatazama.
TV3. TV3. Game on.